Ni makaburi ya Nguzo Nane, makaburi ambayo wamelala wazee wetu, mama zetu, walimu wetu, mashekhe zetu. Kubwa zaidi, amelala mwanazuoni mkubwa ambaye pia aliwahi kuwa mufti wa pili wa Tanzania, si mwingine ni almarhum Sheikh Isa Shaban Simba. Makaburi haya kwa juhudi za Sheikh na kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya yanafanyiwa usafi kila baada ya muda na kuonekana kuwa angavu zaidi sana. Na sasa wamefanya ukarabati wa ukuta unaozunguka makaburi hayo na kuupaka rangi na kuufanya kuwa makaburi yanayoshika namba moja Tanzania kwa usafi kwa mujibu wa wakaguzi wa serikali.
Jambo ambalo tumelikuwa tukilizungumza sana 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 sana, hasa mimi nikilizungumza sana kuhusu makaburi yetu. Makaburi yetu tuyajali, makaburi isiwe ni sehemu ambayo washirikina wanakuja kufanya ushirikina wao makaburini. Wanakuja na viungu vyao, wanakuja na maushanga yao, na wanakuja na mambo chungu nzima ya ushirikina. Sisi makaburi haya tuyaenzi. Alhamdulillah, makaburi haya tukazungushia ukuta kama mnavyoona, na kila leo noba baada ya noba Mungu analeta watu, noba baada ya noba Mungu analeta watu, tunazidi kung'arisha masikiti nani hii makaburi yetu. Ni makaburi ambayo kwa Tanzania makaburi haya ya Nguzo Nane ndio makaburi ya kwanza Tanzania nzima. Walikuja hapa viongozi ambao waliokagua makaburi yote ya Tanzania nzima, usafi wake. Kila mwaka huwa wanakuja watu wa serikali, kila mwaka huwa wanakuja, wanaangalia makaburi, mazingira yake, wanaangalia makaburi namna yanavyojaliwa, wanaangalia makaburi namna yanavyoenziwa, wakagundua kwamba makaburi ya Shinyanga ndiyo makaburi ambayo namba moja Tanzania nzima.
Ismail Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.